Karibu sana Ebeneza RTV, na siku ya leo tutaliangazia swala moja hili la kukata tamaa. Kwa nini kukata tamaa, na kukata tamaa kuna hasara gani au kuna faida gani? Ungana nami kuanzia mwanzo hata tutakavyohitimika. Ni achie wimbo huu kidogo sikilize, alafu kisha nitarejea tena tuanze kwa pamoja.
Mungu anataka kutumie wewe. Mungu anataka kutumie wewe. Aokoe watu kupitia wewe. Aokoe watu kupitia wewe. Ni kwa nini wewe unaogopa? Ni kwa nini wewe unaogopa? Hey.
Tuanze kuliangazia hili swala roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa inamwingia mtu na kumfanya asiweze kuendelea mbele zaidi. Ni roho inapomwingia mtu inamfanya asiwe na nguvu ya kufanya au kutafuta jambo lolote lililo zuri. Ndio hapo utaona mtu anakata tamaa ya kuendelea kusubiri jambo fulani au kuendelea kuomba, kuendelea au kutafuta. Roho hii inasababishwa na shetani, kwa sababu kamwe Mungu hawezi kumkatisha mtu tamaa katika jambo lolote jema. Mtu ana mpango wa kulifanya au kulitafuta, Mungu hawezi kumkatisha tamaa. Tuangazie neno la Mungu Luka 18 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Na neno la Mungu kwenye Mathayo 7 ile mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye atapokea, naye atafutaye ataona, naye abishaye atafunguliwa. Umesikia maneno ya Mungu yanavyosema, ni moja kwa moja yanahusisha swala la kukata tamaa. Hatutaki kukata tamaa, lakini adui kazi yake ni kukatisha tamaa, aidha kwa njia ya mawazo, ndoto au maneno ya watu. Na zifuatazo ni njia za kushughulikia roho ya kukata tamaa. Sasa nakueleza mambo haya ambayo yatakuwa ni muhimu kwako na yatakuwa ni mazuri kabisa. Njia ambayo unaweza kushughulikia hii roho ya kukata tamaa. Kama bado hujaokoka, fahamu ya kuwa wewe ni windo tosha la adui, au kama moyo wako ni marango ya maskani ya roho chafu zikiwemo kukatisha tamaa, hiyo maisha yako yatakataliwa na kuvunjika, yatakuwa si maisha mema wala si maisha ya kusonga mbele. Kwa hiyo ni kusisitize tu katika hilo. Mfuate Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndiye atakayekuwa kila kitu kwako. Na pili, soma neno la Mungu, yani Biblia, kwa sababu ndani yake limejaa maneno ya faraja ambayo yanaweza kukufaa, kukutia nguvu katika nyakati zote unazopitia za kukatisha tamaa. Kama magonjwa ndiyo yaliyokatisha tamaa, ndani ya Biblia ipo mistari mingi ya kutia moyo, ya kuendelea mbele, ya kupiga hatua, ya kusonga mbele. Na kama ni ndoa iliyokatisha tamaa, yapo maneno ya faraja ya kukutia nguvu ya uhusiano ndoa kibiblia. Kama ni anguko fulani limetokea likakukatisha tamaa, ndani ya Biblia ipo mistari ya kutia nguvu, kunyausha kabisa ile hali ya kukata tamaa, huku Kukunyanyua tena katika hali unayopitia na kadhalika na kadhalika. Unatakiwa ufanye mambo hayo. Na tatu, fanya maombi kila siku ili kukusaidia kukuweka katika lile joto la kiroho na hivyo kufunga milango yote ya roho ya adui, vitisho na kukatisha tamaa. Ukiwa mwombaji utakuwa katika usalama wa roho daima. Kwa njia hizo tatu basi unaweza kujifungua na kila kifungo cha kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Fuatilia hayo niliyokuelekeza, naamini kabisa mambo yatakuwa mazuri na utukufu wote utakuwa ni kwa Mungu Baba. Ikiwa una swali lolote, una oni lolote, unaweza kuwasiliana WhatsApp, kutuma ujumbe tu katika namba 0623 80 71 79. Mungu akubariki. Nitakuacha na wimbo huu mzuri kabisa, usiogope, na kwa sababu Mungu analo mpango na wewe na anakusudi na wewe, hivyo usikate tamaa kabisa. Utasikiliza kwa ufupi, kisha nitarejea tena na jambo lingine zuri kabisa kabisa.
Pendwa, nimekutolea mifano miwili, mmoja wa Musa na mmoja wa Eliya. Watumishi hao walitumiwa na Mungu ni kwa sababu walikuwa hawaogopi. Nakumbuka wana wa Israeli walipofika kwenye bahari, wakaanza kunung'unika wakimwambia Musa, kwa nini umetuleta huku?